Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin القائل من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd. Tumekomea katika mlango wa sala ya Idi, faslu fi salati al-Eidain. Tukasema kwa kwamba sala ya Idi mbili, Eid al-Fitr na Eid al-Adha, kuna takbira ambayo kwamba mursalun wa muqayyadun, tukazitaja, tukataja mursal, tukaishia katika muqayyad. Lakini tutaanza tena katika hizi takbira ili tupate kuelezea vizuri. Anasema musannif katika Bishujaa, wayukabbiru min ghurubi shamsi min lailati al-Eid ila an yadkhula al-imamu fi salati. Na atapiga takbira min ghurubi shamsi, katika kuzama kwa jua, min lailati al-Eid, na katika usiku wa Eid, ila an yadkhula al-imamu, mpaka kuingia kwa imamu fi salati, katika sala. Tukasema kwa kwamba maamuma ataendelea kuleta takbira mpaka pale imamu atakapofika Allahu Akbar katika rea, kwa mtu ambaye kwamba anasali maamum. Ama kwa imamu yeye mwenyewe mpaka katika ihramu yake anataka kuhirimia pale, ndio mwisho wake ku takbira mursal. Ama mtu anayesali munfarid, mtu anasali peke yake nyumbani, ataleta takbira kuanzia katika kuzama kwa jua mpaka anapofika katika ihramu yake. Kwa hiyo musannif anasema katika Bishujaa, ihramu yake ya sala ya Eid mpaka atakapohirimia ihramu yake ya sala ya Eid, takbira yake ihram ndio mwisho wake pale.
Ihram yake ya nini?
Wa yukabbiru min ghurubi shamsi, arabia takbira katika kuzama kwa jua, min lailati al-Eid, usiku wa Eid, ila an yadkhula al-imamu, mpaka kuingia kwa imamu fi salati, katika sala ya Eid. Wa fi al-adha, na katika Eid al-Adha, khalfa as-salawati al-mafrudhati, baada ya sala zenye kufaradhishwa, min subhi yaumi Arafa, kutoka asubuhi ya siku ya Arafa, ila al-asri min akhiri ayami at-tashriqi, mpaka alasiri, min akhir ayami tashriqi, mwisho wa siku ya miskita, mwisho wa siku ya miskita. Naam. Katika Ibn Qasim anasema watakbiru ala qismaini. Huku juu katika Bishujaa ameeleza tu hivyo, yukabbiru min ghurubi shamsi min lailati al-Eid ila yadkhula al-imamu fi salati. Sawa? Sasa katika Ibn Qasim ndo anafafanua watakbiru ala qismaini, na hizi takbira zipo vigawanyo viwili.
Hiyo siku ya mwisho ya misikiti ni tarehe ngapi? Taje pata watu kuijua.
Naam. Asma takbiru ala qismaini, na takbira zipo vigawanyo viwili. Mursalun, takbira ya mursal ambayo kwamba ni yenye kuendelea, haina yani haina kifungo, maana yake mwisho wa sala, yani baada ya sala. Kwa hiyo ni mursal yenye kuendelea baada ya kuingia min ghurubi shamsi lailatul Eid ila an yadkhula al-imamu fi salati, mpaka anapoingia imamu katika sala, ndio hiyo takbira mursal. Anasema wa huwa ma la yakunu aqiba salati, nao hiyo takbira mursal ni ile ambayo kwamba haiwi baada ya sala, aqiba salati, nyuma ya sala, ai baada ya sala, ndio hii takbira mursal. Tupo. Wa huwa ma la yakunu aqiba salati, nayo ni ile ambayo haiwi nyuma ya sala, ai baada ya sala. Wa muqayyadun, na anaeleza takbira muqayyad. Wa huwa ma yakunu aqibaha, nayo ni ile ambayo kwamba inakuwa baada ya sala, nyuma ya sala, yani baada ya kutoa salamu wanaeleza takbira kabla zile afkari ambazo kwamba huletwa baada ya sala zile.
Hii takbira muqayyad maksudio yake hapa ambayo kwamba haiwi nyuma sala, maana yake wametoa salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, wanaanza takbira Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ndio muqayyad, tofauti na mursal. Anasema bada almusannifu bil awwali, na ameanza mtunzi musannif bil awwali na hii takbira ya kwanza ambayo kwamba ni mursal. Faqal, amesema musannif, wa yukabbiru nadban, na atapiga takbira hali ya kusuniwa, nadban hali ya kusuniwa, kullu min dhakarin, wote kutokana katika wanaume, wa untha, na mwanamke, wa hadhirin, na mtu aliyokuwa hadhir, aliyokuwa mjini, sio msafiri. Maana yake hadhir kinyume chake msafiri. Wa hadhirin, na mtu aliyokuwa hadhir, aliyokuwa mjini, maana yake sio msafiri. Wa musafirin, na vile vile msafiri pia ataleta takbira. Fil manazili, majumbani mwao, waturuki, na njiani, wal masajidi, na misikitini, wal aswaqi, na vile vile masokoni. Hawa watu wote wataleta takbira. Tupo min ghurubi shamsi, katika kuzama kwa jua, min lailatil Eid, usiku wa Eid. Maana yake Ramadhani ikiwa mwezi umeonekana ima 29 ama 30, ile magharibi jua lilipozama pale, ambapo itakuwa kesho, itakuwa mwezi mosi tarehe 1, yani Eid al-Fitr. Kwa hiyo lilipozama jua watu wataanza kuleta takbira wakati huo, min ghurubi shamsi, katika kuzama kwa jua, min lailatil Eid, usiku wa Eid, ay Eid al-Fitr. Eid al-Fitr anamaanisha mtunzi Eid al-Fitr. Wayastamiru hadha takbiru, na yaendelea takbira kama hii, ila an yadkhula al-imamu fi salati lil-Eid, mpaka anapoingia, mpaka kuingia kwa imamu katika swala ya Eid. Ila an yadkhula al-imamu fi salati lil-Eid, mpaka kuingia kwa imamu katika swala ya Eid. Wala yusannu takbiru lailata Eid al-Fitr, wala haisuniwi hii takbira lailata Eid al-Fitr, usiku wa Eid al-Fitr, aqiba salati, nyuma ya sala, ay baada ya sala. Haisuniwe katika Eid al-Fitr kuleta takbira baada ya sala. Sawa? Eid al-Fitr. Walakin an-Nawawi, lakini Imam Nawawi fi al-Adhkari, katika kitabu chake cha al-Adhkar, kitabu cha Imam Nawawi al-Adhkar, ikhtara annahu sunnatun. Imam Nawawi amechagua hii takbira hii ambayo kwamba imetajwa huko nyuma, wala yusannu takbiru lailata Eid al-Fitr aqiba salati, wala haisuniwi takbira usiku wa Eid al-Fitr aqiba salati, baada ya sala. Walakin an-Nawawi, lakini Imam Nawawi fi al-Adhkar, katika kitabu chake al-Adhkar, ikhtara annahu sunnah, ikhtara annahu sunnatun, amechagua kwa hii kuleta takbira akiba salati, baada ya sala. Imam Nawawi amesema kwa ni sunna takbira mursali ambayo kwamba tu ya kwanza. Al-mursal huwa al-mutlaq an at-taqyid bis-salati. Takbira mursal ni ile ambayo kwamba haijafungamana, haijawekewa vifungo, ni baada ya sala. Fayukabbiru fi kulli waqtin, basi ataleta takbira katika kila wakati. Wayakunu fil fitri wal adha, na hii mursal inakuwa katika Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Tupo hii takbira mursal ipo katika Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Anaeleza waktuhu min ghurubi shamsi lailata Eid ila al-ihram bis-salati, tangulia kusema hiyo. Kisha anaingia katika takbira ya pili ambayo kwamba ni muqayyad. Tumesema takbira ziko vigawanyo viwili, mursalun wa muqayyadun, na tukatangulia kusema mursalun wa huwa ma la yakunu aqiba salati, nayo ni ile haiwi baada ya sala, hii takbira mursal. Na muqayyad ni ile ambayo inakuwa baada ya sala. Tupo. Thumma shar'a fi takbiri, kisha Naam, ameingia musannif katika takbira muqayyad. Faqal, amesema wayukabbiru fi Eid al-Adha, na anapiga takbira katika Eid al-Adha khalfa as-salawati al-mafrudhati, nyuma ya sala zenye kufaradhishwa, min muaddati, katika sala zenye kutekelezwa. Maana yake sala ile siku ya Eid, yani sala ya fardhi ambayo kwamba anaitekeleza, sio qadhaan. Sawa sawa. Wafaitatin, na sala iliyompita pia, sala iliyomfutu akawa anaiswali siku ya Eid pia ataleta takbira. Sawa sawa. Baada ile sala ambayo anailipa ilimpita nyuma, ikiwa ni siku ya Eid imempita ama imempita siku ya nyuma isiyokuwa siku ya Eid, akailipa swala kama hiyo ndani ya siku ya Eid, anapotoa salamu ataleta takbira hii muqayyad ambayo kwamba tumesema inaletwa baada ya sala. Tupo? Kwa hiyo hapa ndo anaeleza musannif, wayukabbiru fi Eid al-Adha, na bi takbira katika Eid al-Adha khalfa as-salawati al-mafrudhati, nyuma ya sala, baada ya sala zilizofaradhishwa, min muaddati, ikiwa hizo sala ni zenye kutekelezwa, mtu anazitekeleza. Yani siku ya Eid al-Adha alfajiri ile mtu anasali, anakuwa akaitekeleza kaisali ndani ya wakati. Vile vile ikiwa imempita, anasema min muaddatin wa faitatin, na vile vile ikiwa mtu sala ya dhuhuri imempita akailipa mathalan katika wakati wa alasiri, pia ataleta takbira nyuma hiyo sala. Sawa sawa. Tofauti ikiwa sala imempita sala katika siku ya Eid kisha akailipa katika masiku sio ya Eid, hataleta takbira. Sawa, kwa sababu ile takbira huletwa katika siku ya Eid. Wakadha khalfa ratibatin, na vile vile nyuma ya sala sunna zile ambazo kwamba zimepangiliwa nyuma, baada ya sala ama kabla ya sala. Sawa sawa, kablia na baadia zile, akiswali zile akitoa salamu ataleta takbira hii muqayyad. Wa naflin mutlaqin, hii ratibatin ambazo kwamba zile kablia na baadia. Wa nafli mutlaqin, na sunna zenye kuachiliwa, ni sunna ambazo sunna za kawaida hazina sababu, yani mtu kainuka kasali sunna zake. Sawa, kuna sunna zenye sababu na kuna sunna ambazo kwamba hazina sababu. Sawa. Anasema wa salati janazatin, na sala janaza vile vile. Watu wanasali sala janaza katika siku za Eid, wametoa salamu, wataleta takbira hizi muqayyad. Tupo min subhi yaumi Arafa, katika asubuhi, kutoka asubuhi ya siku ya Arafa, ila al-asri min akhiri ayami tashriqi, mpaka alasiri mwisho wa siku ya misikita. Anasema al-muqayyad ay ba'da salawati, baada ya sala. Tena hizi huletwa kabla zile uradi zile ambazo kwamba zimepokelewa, zile huletwa uradi baada ya sala zile. Sawa. Kwa hiyo kabla ya kuzileta zile ataleta takbira kwanza, baada ya salamu analeta takbira. Sawa. Ay baada salawati, baada ya sala, sawaun akanat fardhan, ikiwa hiyo sala ikiwa ni faradhi, am naflan au sunna, adaan am qadaan, hiyo sala ikiwa ni yenye kutekelezwa au ni yenye kulipwa. Huko anasema katika Ibn Qasim, anasema min muaddatin wa faitatin, sio tupo min muaddatin wa faitatin. Muaddatin ndio hii anasema hapa, sawaun akanat fardhan am naflan, ikiwa hiyo sala ni faradhi am nafli. Sawa. Adaan am qadaan, yenye kutekelezwa ndio hii ambayo kwamba huku imekuja min muaddatin, adaan am qadaan, na huku imekuja faitatin. Anasema walau janazatan, hata sala ya janaza vile vile wakitoa salamu katika sala ya janaza wataleta hizi takbira ambazo kwamba ni muqayyad. Wayakunu fil adha faqat, na hii takbira muqayyad inakuwa katika Eid al-Adha. Tupo hii takbira muqayyad ambayo huletwa baada ya kutoa salamu kabla ya zile wirdi ambazo kwamba zinaletwa baada ya sala. Hii takbira muqayyad inakuwa katika Eid al-Adha. Tupo. Ama takbira mursal ipo katika Eid al-Adha na Eid Fitr. Wa waqtuhu, na wakati wake, li ghairi alhaji. Hii pia ina wakati wake kwa mtu ambaye ni haji na mtu ambaye ametia nia ya haji na asiyokuwa haji vile vile. Hapa msanifu anaeleza wa waqtuhu li ghairi alhaji, na wakati wake hii takbira hii muqayyad li ghairi alhaji, kwa asiyokuwa haji, mtu aliyekwenda haji alikuwepo kule. Min subhi yaumi Arafa, kutoka asubuhi ya siku ya Arafa. Sawa, min subhi yaumi Arafa, kutoka siku ya alfajiri. Min subhi yaumi Arafa, asubuhi ya siku ya Arafa. Na hapa kuna khilaf baina Ibn Hajar, Imam Ibn Hajar na Imam Ramli. Imam Ibn Hajar i'tabana Ibn Hajar min fi'li salati, min fi'li salati, waki baada min fi'li salati, kitendo cha sala. Waramli min dukhuli waqtiha, na Imam Ramli ukiingia tu wakati wake sala. Sawa. Imam Ibn Hajar inaanza wakati wake min fi'li salati, katika kuifanya ile sala ya asubuhi. Sawa. Na Imam Ramli min dukhuli waqtiha, Imam Ramli yeye inatosha ikiingia wakati tu watu wataanza kuleta zile takbira. Ila asri akhir ayami tashriq, mpaka alasiri ya mwisho ya siku ya misikita. Na pia kuna khilafu vile vile baina Imam Ibn Hajar na Imam Ramli. Imam Ibn Hajar ay bifi'li salati al-asr inda Ibn Hajar, ukishasali sala al-asiri ndio mwisho wa takbira al-muqayyada hiyo ambayo kwamba tunasema hapa ila asri akhir ayami tashriki, mpaka alasiri ya mwisho ya misikita. Imam Ibn Hajar anasema min fi'li salati, kile kitendo cha sala ndio mwisho wake. Na kwa Imam Ramli wayastamiru ila ghurubi inda Ramli, na inaendelea mpaka kuzama kwa jua kwa Imam Ramli. Tupo
Hiyo siku ya mwisho ni siku gani?
ayami tashriki, siku ya misikita. Kwa hiyo siku ya Arafa,
Siku gani? Mwezi ngapi?
naam, siku ya Arafa inakuwa mwezi 9. Sawa, siku ya Arafa mwezi 9. Kwa hiyo siku ya Eid mwezi 10, 11, 12.
Ayyam tashriki inaanza lini?
Ayami tashriki inaanza siku ya Eid, baada ya Eid yani.
Siku gani?
Eid leo siku ya pili yake
Siku ngapi siku hizo?
4.
Siku za ayyam tashriki ni 4.
Siku ya tashriki siku 3.
Lini basi, lini mpaka lini?
Kwa hiyo siku ya Eid al-Adha siku ya pili yake, maana yake itakuwa mwezi 11, 12, 13.
Weka wazi watu wafahamu.
Sawa? Ila akhir ayami tashriq, mwisho ya siku ya misikita. Siku za misikita ni 3. Huanza baada ya siku ya Eid mwezi 10, inaanza mwezi 11, 12, 13. Kwa hiyo inapofika alasiri ya siku 13, tarehe 13 ndio inakuwa mwisho wa takbira al-muqayyad kwa Imam Ibn Hajar min fi'li salati al-asr. Kwa Imam Ibn Hajar al-Ramli wayastamiru ila ghurubi, sawa, wayastamiru ila al-ghurubi inda ar-Ramli, na inaendelea takbira mpaka kuzama kwa jua kwa Imam Ramli. Anasema wa amma al-hajj, na amma hajj fayukabbiru, atapiga takbira min dhuhri yawm an-nahri, adhuhuri ya siku ya kuchinja, ila subhi akhir ayami tashriqi, mpaka asubuhi ya siku ya misikita. Sawa. Anasema wa takbiru al-mursal, na takbira mursal li'Eid al-Fitr afdalu min takbir al-mursal li'Eid al-Adha. Hii takbira mursal tumesema ipo katika siku Eid ya al-Fitr na Eid al-Adha. Tupo. Kwa hiyo anaeleza musannif wa takbiru al-mursal li'Eid al-Fitr, na takbira ya mursal katika Eid al-Fitr afdalu, ni bora zaidi min takbiri al-mursali li'Eid al-Adha, ni bora zaidi kuliko takbira ya mursal katika Eid al-Adha. Wa amma takbiru al-muqayyad, na ama takbir al-muqayyad hii ambayo kwamba inakuwa baada ya sala, fahuwa afdalu min kilayhima, nao ni bora zaidi kuliko zote mbili, mursal ya Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Tupo. Faslun.
Tumekomea katika mlango wa fi salati al-eidain. Faslun fi salati al-kusufi wal khusufi. Huu ni mlango katika sala al-kusufi ya kupatwa kwa jua, wal khusufi na kupata kwa mwezi. Kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Wa salatu al-kusufi na sala ya kupata kwa jua, al-kusufi kupatwa kwa jua na al-khusufi kupatwa kwa mwezi.
Komea hapo hapo.
Basi tutakomea hapa ili inshallah wiki ijayo, juma ijayo inshallah tutaanza mwanzo wa mlango. Faslun fi salati al-kusufi wal khusuf. Wallahu wa rasuluhu a'lam.